Karibu.
Asante, habari ya asubuhi.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Njema.
Mm.
Naitwa Dativo, nimehamia chumba cha pili hapa.
Ah. Mm.
Ni jirani yako mpya. Kwa hiyo kwa sababu nimehamia usiku, nikaona ni vyema kabla sijaenda kazini nije kuwaona majirani, kujua majirani zangu.
Mm. Ni jambo jema. Kwa hiyo kumbe zile hekaheka za usiku zile ulikuwa ndio wewe unaingia.
Yes. Ndiyo, ndo mimi.
Ah, karibu sana. Vipi, yupo?
Hapana, bado sana.
Bado.
Si unajua haya mambo inabidi kujipanga kwanza.
Ndiyo, natakiwa uchunguze maana mambo sasa hivi yamebadilika badilika. Mapenzi yalikuwa zamani, enzi za wazee wetu. Lakini bado yapo.
Yeah, yapo, siwezi kukataa, lakini hivyo.
Ndiyo. Karibu sana jirani. Mimi hapa ni jirani yako mpya, lakini vipi kwa hekaheka za jana nahisi hata vitu bado hujafunga.
Yes, kweli kabisa sijafunga.
Mm.
Ila kwa sababu nawahi kazini sasa hivi, jioni kama nitapata kijana, sijui utanisaidia kutafuta kijana, niweze kujaribu kufunga funga vitu vyangu.
Mm. Mm. Sasa kwenye swala la kijana hapo jirani, mimi hiyo kazi naweza hata nikaifanya kiujirani bwana, kuliko kuweka tena mtu matumizi mabovu ya pesa hayo. Ukinipa nafasi lakini naweza nikakufungia bure tu kabisa, ni kiujirani ujirani.
Sawa, hamna shida, nitafurahi pia, nitashukuru.
Nashukuru jirani kwa sababu na wewe uko single na mimi vile vile niko single, kwa hiyo masingo tumekutana. Lakini sijajitambulisha of course na mimi na Asa mbona unaondoka bila kuaga? Kumlazi jirani, mdogo wangu huyu na kaa naye hapa alikuja nani kwa ajili ya masuala ya nani ya karo, kwa hiyo nilikuwa bado sijamtimizia, ndio maana ame nani. Samahani kama tutakuwa tumekukwaza.
Hamna shida, hamna shida.
Karibu, niko single. Karibu.
Sawa, asante.
Bayo baadaye tu hilo swala ukisharudi utanishtua tu, naweza nikafunga kuliko kutumia pesa.
Sawa, haina shida.
Karibu jirani.
Nitashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Jirani. Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimetoka naita toka huku. Nikasema labda umeamua kunichunia labda jirani.
Sijakusikia, nilikuwa busy kidogo na simu.
Nikajua labda yani labda unanisikia, labda umeamua tu kukaushia labda.
Hapana, kwa nini sasa hiyo hivyo?
Unajua Mungu anaumba. Jirani, Mungu anaumba.
Acha mambo yako bana, unaongea sana.
Naongea ukweli kwa sababu unajua yani kuna vitu fulani ukiangalia unajiuliza kabisa wakati Mungu anaumba sijui yani kama alikuwa anawaza wapi yani.
Eti.
Of course nikikuonaga mimi yani kuna namna fulani nahisi kama uzito unaongezeka. Kwa hiyo nikikuwa na kuona mara kwa mara uzito unaweza ukaongezeka.
Wacha we.
Ndio, unajua yani ni kweli, unajua naongea sana naonekana kama nakuchosha, lakini itakuwa kama ni mchoyo wa fadhila nisiposema namna ulivyo.
Mimi nipo.
Nisiposema mimi atasema nani jirani? Au kumbuki hata siku hiyo ulipokuja chumba cha kwanza ni kama Mungu alikuwa anakuambia kagonge pale, kagonge pale.
Wacha we. Ah.
Yaani ni kama anataka kutukutanisha hivi.
Wa.
Alafu jirani, labda nisikuchoshe sana, ila nimependa namna ulivyo single, alafu na mimi niko single.
Tumekutana masingo single, I'm single boy. Si ndio hivyo eh? Lakini ujue kuna kitu ambacho nilikosea siku hiyo sikuulizia jina lako.
Kweli?
Ah, ukunitajia.
Hapana, mbona nilijitambulisha kwako, nilikwambia jina langu. Unataka kuniambia umesahau?
Ah, kweli. Aya. Nani Hamisa, nimekumbuka. Hamisa, habari lakini habari za siku.
Hapana. Mimi sio Hamisa bana.
Ah, kweli.
Kama kumbe jirani umesahau jina langu.
Kweli.
Basi ngoja nikwambie.
Hamna, subiri ngoja kwanza, kuna jina fulani. Unajua ni kazi yangu hiyo. Unajua na sifa nyingi mpaka jina ni kama linaingia linatoka, lakini ni Marisa, Marisa.
Hapana.
Oh, sio Marisa. Basi jirani, mimi nakubali tu nikupe mji.
Haya, si mpaka sasa nikubali kwenda kwenye huo mji utakaonipa.
Unajua kwa namna ulivyo na ukarimu wako namna ninavyokuona hauwezi kukataa kunipa nafasi hiyo nikakupa mji.
Basi sawa, nakusikiliza sasa.
Sasa unajua namna ulivyo hivi nikikutazama, namna Mungu alivyoyakatakata mashepu na nini, yani sehemu fulani ambayo mimi nahisi ukikaa utatulia, geto kwangu pale.
Hapana, siendi kwa kweli.
Geto kwangu unajua kuna chakula lakini
Chakula gani hicho?
Burudani burudani cha mwili, cha sijui wanasema cha roho, sijui kuna vitu fulani hivi, kuna malonya lonya, kuna vitu fulani ambavyo hata ukikaa mwenyewe unafikia kabisa uko sehemu sahihi.
Eti eh?
Ndio, karibu geto kwangu, papenda eh?
Ah, huko sitoenda. Hapana, sitoenda.
Wenda labda ulichagua, ulitaka labda nikuchagulie mji gani ambayo wewe unaupenda.
Yaani ukisema nichague mimi nitakwambia nipeleke hata Yerusalemu huko.
Oh, Yerusalemu.
Kanaani. Si unajua?
Hivi huko kuna ndege?
Vinakosaje sasa? Kiniambia nichague mimi nitachagua huko.
Lakini Yerusalemu kama nishai kuisikia si pale Ulaya juu kidogo eh? Juu kidogo.
Unaongea sana wewe. Haya, tuachane na hiyo. Mimi bwana, utakuwa umesahau kidogo. Nilikwambia naitwa Dativa.
Ah, Tiva. Yaani ujue yani kwenye T, yani ujue kama yani lilikuwa linakuja linaingia, unajua yani wewe una sifa nyingi yani kiasi kwamba hili jina yani kama nilisahau faili nilipoliweka.
Yeah.
Yani linakuja linatoka yani.
Ah, ulisahau. Sema wewe ulisahau bana.
Yani faili nilipoliweka ndo nilikuwa bado sijalitafuta. Basi jirani, nisikuchoshe kwa sababu bado tuna muda. Ningependa labda kwa sababu kesho ni weekend, tunaweza tukapata sehemu fulani hivi angalau na mimi nikauza sura kidogo, kukaa na mtoto fulani hivi.
Ah, jirani, tunaweza kukawanana ndio. Nitaangalia muda wangu.
Sio mbali sana kusema labda nitakupeleka sijui wapi ukachomwe na jua sijui vumbi vumbi. Nilitaka nichague sehemu ambayo sio mbali sana, alafu kwenye mida fulani ambayo wambea wanakuwa wamelala. Sio mbali sana, pale pale nyumbani kwangu hapo tu, getoni kwangu karibu tu pale, utakuta kila aina ya kitu ambacho wewe unakipenda. Labda ungependa nikuandalie chakula gani jirani?
Unaonekana mwandaaji mzuri sana.
Kalimati. Nimefanya hiyo kazi of course miaka fulani iliyopita huko. Naweza nikakusurprise. Hii nilitaka iwe surprise lakini nimejikuta tu nakwambia.
Yaani mimi kama utaandaa chakula, mimi nitapenda sana ukiandaa chakula cha Bwana.
Chakula cha bwana.
Yeah.
Chakula cha bwana. Yaani bwana si ndo mimi.
Yaani mpaka sasa hata hujui chakula cha Bwana?
Yani unajua mimi bwana si mwenyewe si ndo mimi.
Hapana, Bwana Yesu.
Ah, Bwana Yesu.
Yeah, kwa hiyo neno la Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu, ni zaidi ya chakula, ni zaidi ya kila kitu. Kwa hiyo nitafurahi kama tukionana tushare mawili matatu kuhusu neno la Mungu.
Yaani jirani, kama ulikuja, maana mimi mwenyewe nitaka nikwambie kwamba neno la Mungu ni zuri, alafu pale sasa ndo mahala pake, kwa sababu pale yani niliposema vyakula nilikuwa namaanisha vyakula vya mwili, hivyo vyakula vya bwana, vyakula vya bibi, yani vyote utavikuta. Yani wewe kufika tu.
Aisee, unaongea sana, nimependa tu ulivyo mcheshi.
Natumai kwamba utakuja. Ndiyo, na mimi waga najitahidi sana niwe mcheshi, lakini sijafikia kwenye viwango ninavyovitaka.
Unaongea sana.
Aya, nisikuchoshe.
Nimependa ulivyo mcheshi jirani.
Aya, karibu tena jirani.
Basi sawa, hamna shida.
Aya.
Haya, siku njema.
Asante. Aya.
Hey. Kila siku.
Asubuhi, mchana na jioni, natazama Gospel Vibe, vipindi bora vya gospel vipo hapa kwa Gospel Kids Jumapili tunakuwa kiroho na kimwili neno la uzima,
Fungua.
Saa 5 umechelewa kinoma yani.
Nimechelewa wapi wakati hata watu wengine hawajafungua? Wewe una gugu.
Mbona wengine wamefika muda kinoma. Sema leo kulikuwepo kuna kikao cha dharura na mama mwenye nyumba. Sasa mimi nimepita kwako pale.
Sema mwanangu, yani ujue mimi niliwahi. Sema wakati nakuja njiani pale. Si nilikwambia siku ile kuhusu ule mpangaji mpya yule pale nyumbani pale.
Ya, nakumbuka.
Aliyenigongea siku hiyo tulipotezana kwenye siku kadhaa. Sasa leo Bwana akamleta tena kwangu.
Bwana
Akamleta tena kwangu. Yaani ndo nakuja sasa, mtoto namuona nyuma. Alafu sasa ile mtoto yani kuna yani akitembea yani kuna namna unamuona kabisa ni kama anasema Singida Dodoma, Singida Dodoma.
Dodoma. Singida, Dodoma.
Wewe vile kabidi nikamsimamisha mtoto. Mtoto nikampa maneno. Mtoto nikampa maneno. Alafu yule si mlokole.
Naelewa, yani hapo mjomba kama nakuona vile sekta zako.
Yani nikamgongea kichungaji, yani yeye yani kuna lile neno anasema sijui wametumwa kama kondoo sijui kwenye midomo ya chui. Sasa anakuja kwenye chui.
Ya.
Ushawahi kupataga story ya mbwa anavyojipelekaga kwenye chatu? Yaani unajua mbwa yeye akimsikia chatu anaenda mwenyewe.
Ya, naelewa.
Yaani anaenda kufa anaenda mwenyewe.
Anajipeleka mwenyewe yani.
Ndo mtoto amekuja mwenyewe kwa tafuna mifupa. Niache. Aya hayaingiliwi. Oya huyo mtoto. Yaani yule mtoto kwanza ni kimgogo kimgogo, alafu namuona yani sawa. Sawa. Yaani tayari yani mimi mwenyewe tu ndo yani akija mimi nafanya hivi. Akija huko mimi nafanya hivi. Yaani nasubiri muda. Sitaki kujipa ma stress. Mtoto alivyoniona.
Oa.
Yaani akataka kulala hivi nikasema tulia kwanza barabarani hapa.
Unajua nimepita kwako sijakukuta, nikasema huyu mwamba kaenda wapi? Kumbe bwana ulikopo na mtoto fulani hivi.
Nilikuwa njia za kati hapa. Yaani yule mtoto nimemsemesha, yaani kafika hatua mpaka mbingu ikasimama, kiwingu kikaja juu hapa, tukawa hatusikii jua.
Acha masiala huyu.
Yaani tukawa wenyewe tunaona watu huko wanapangusa joto, afu sisi wenyewe tuko kwenye mwavuli wa Bwana. Yaani angalia Mungu alivyoyakutanisha milima.
Oya, sikia, kumbuka kuna magonjwa.
Na kuna mahospitali pia. Yaani kuna magonjwa na kuna mahospitali. Na sasa hivi serikali inatenga bajeti kubwa sana kwenye wizara ya madawa kwa sababu wanataka wagonjwa. Kwa hiyo kama kuna magonjwa na kuna nini?
Oya.
Kuna nini?
Kuna hospitali.
Ehe, na kuna manini wale wanaohudumia wale wanaitwaje?
Madokta na manesi
Na kila mwaka wanazalishwa wazalishwe.
wanazalishwa.
Ndio sasa kama wanazalishwa ni kwa ajili yetu sisi, wanatakiwa wazalishwe wagonjwa, wazalishwe na madaktari, ndio kazi yao.
Sawa, sawa.
Hayakuhusu hayo kijana.
Sawa, lakini unatakiwa uwe makini sana.
Tuliza munkari.
Unajua sasa hivi magonjwa ni mengi. Umeona?
Ndio yule mtoto kwanza hata ukimuona mwenyewe namna alivyo. Gonjwa kwanza linaingilia wapi ndugu yangu?
Yep.
Linaingilia huko, linaingilia huko. Yaani kuna watu fulani, yaani ukimwona unahisi kabisa yani toka amekuwapo duniani hajawahi kuguswa hata na malaria.
Oya.
Fungua ofisi kijana. Fungua ofisi. Haya mengine ya wakubwa. Oya, huyo mtoto.
Oya, mimi sikuelewi.
Yaani yule mtoto kwanza siku hiyo nimemwambia kesho anakuja. Afu yule mtoto atakapokuja, yaani kwanza namwambia njoo.
Kwa mimi sasa umenifanisha na ule mtoto.
Tulia. Nenda ifungue ofisi.
Ah, wewe mwamba.
Karibu.
Aya, asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante.
Hapa ndo nyumbani, ndo mageto. Ndo sema tu umekuja wakati ambao umeme umekatika.
Ya, naona chumba chako ni kizuri zaidi.
Ndo hapa tu magetoni. Si nilikwambia siku ile kwamba ukifika wewe mwenyewe. Karibu sana.
Ni sawa, ni sawa.
Karibu sana lakini samahani kama umekwazika. Hapa ndo nyumbani, sijui labda ungependa maji, juisi, nusu juisi au
Hapana, niko vizuri, niko vizuri.
au tea hata baraka kidogo.
Na niko vizuri.
Au ukiniona labda na wewe unajisikia umeshiba.
Shida.
Karibu sana lakini. Karibu aise, mimi nipo ila nilikusubiri sana nikajua labda utakuwa umeamua kugairi labda au
Hapana. Hapa karibu tu.
nikajua labda wamekuchukua yani.
Hapa ni jirani tu, kwa hiyo nisingeweza kuacha kuja.
Basi nilisubiri sana nikaa nawaza, sijui atakuja, sijui asije, nachukua hiki naweka hapa, nachukua hiki naweka hapa yani. Karibu sana.
Sawa, asante. Basi sawa. Hivi nafikiri nitakuwa nimesahau jina lako.
Yaani kwenye jina langu, of course lile jina ni namna lilivyokaa kaa, yani na wakati yani kulisave unatakiwa uwe umetulia. Yani ni siku hiyo nahisi kama nilisahau kujitambulisha. Mimi naitwa Mr. Mashalah.
Mashallah.
Mashalah. Uliwahi kusikia jina hilo?
Okay.
Of course ni zuri.
Yeah, ni zuri, ni zuri.
Ndio. Joto lakini unasikia usikii joto?
Mimi niko sawa.
Eti umeme.
Hivi Mashallah, umeokoka?
Kuokoka niliwahi. Niliwahi kuokoka. Niliwahi kufanya hivyo, niliwahi. Niliwahi yani mimi yani nimo.
Unasali kanisa gani?
Kanisa umeona ukitoka hapa hapo hapo nani mbele kidogo kuna sehemu ambako kuna kanisa la mabati. Kanisa la mabati pale, lakini kwa ndani ni vizuri tu, limepambwa, lina kwaya, kuna vinanda. Kanisa ni zuri, karibu.
Sawa, lakini kuna madhehebu mengi, kuna Assemblies of God, kuna Abundant Life, kuna KKT, Lutheran. Sijui wewe kanisa lako pale mnahitaji.
Yaani mimi sasa kwenye kanisa hapo, yaani kuna lile kanisa moja liko pale, yani ile kanisa kubwa alafu lina msalaba mkubwa hivi. Yaani lile ukiliona tu ndio kanisa letu lile. Yaani kanisa lile, yani sehemu yote utakapoenda utakuta lina msalaba mmoja mkubwa hivi. Ndio kanisa letu. Hata mzee yeye pale ndo alikuwa anasali pale pale. Yaani mimi nimekulia tu kwenye dini sana.
Okay.
Ndio maana mle mle yani. Ndio maana kama tumekutana hivi.
Basi vizuri. Vizuri.
Ndio.
Mimi ni mgeni kidogo, kwa hiyo kama unavyojua. Ya, sasa basi Mashallah, mimi kama hutojali ningependa hata tushare maneno mawili ya Mungu hapa kwenye Biblia, maana sijabeba Biblia kubwa, lakini sasa hivi unajua wameturahisishia Biblia kwenye simu, tunaweza tukasoma hata maneno mawili matatu kama hutojali. Lakini
Kwa hiyo hata kwenye simu Biblia zimo humo.
yeah, sasa hivi sio mpaka ubebe kitabu kikubwa. Sasa hivi usimu tu tayari una kila kitu.
Basi mimi nilikuwa nikiona ile Biblia mzee ile kipindi kile cha zamani, ile Biblia ile kubwa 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 tu, alafu ndani kama ina makaratasi meupe, ile Biblia kubwa ile ya zamani hiyo.
Lakini hiyo sasa si ya mzee. Nataka uniambia kwamba wewe hata Biblia huna?
Ndiyo. Yaani unajua cha mzee si changu, yaani cha mzee changu. Na wewe ukiwa nayo ni kama ninayo.
Basi hamna shida.
Ndiyo, yaani ninayo nayo.
Basi tutafungua neno la Mungu, tutaangalia, nafikiri leo tutasoma Yakobo 4 mstari wa 4, tuone wema wa Mungu na pia jinsi Mungu ambavyo anapenda tuishi. Na katika hili Mungu atatusaidia sana.
Ndiyo.
Ya, neno la Mungu naweza nikasoma, linasema mstari wa 4. Sijui wewe una Biblia hata. Hapa tunasoma Yakobo 4 mstari wa 4 na unasema, henyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Hapa neno linatuambia kwamba inatupasa kwanza kumjua Mungu, kuwa na neno la Mungu ni zaidi ya kila kitu.
Ndiyo.
Maana kabla hujakuwa na rafiki, hujakuwa na mke, hujakuwa na chochote kile, hata katika maendeleo nini, yatupasa tumuombe Mungu kwanza. Rafiki wa kwanza wa kweli ni Mungu peke yake. Haya mambo mengine tumepewa tu, Tuyamiliki tu, lakini ni vyema tupitie katika neno la Mungu na Mungu atuonyeshe njia ya kufikia hatima yetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba yule ambaye anapenda mambo ya dunia tu amemweka Mungu mbali naye, atafanya kila kitu, lakini bado hatakuwa na chochote mbele ya Mungu. Na hapa tukisoma tena katika Yakobo hiyo hiyo 4 mstari wa 7, hapa anatuonyesha jinsi gani ametupa uwezo, ametupa nguvu. Anasema, basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye hatawakimbia. Kwa hiyo mambo yote hayo tunayopitia, kila kitu, kila jambo, shetani yupo kwa ajili ya kuharibu. Lakini pia tumepewa mamlaka, tunaweza kumpiga tukiwa na Mungu, tukiwa na neno la Mungu, tukilisoma, tukihudhuria ibada, tunaweza tukaweza kumshinda shetani na kupita katika njia ambazo anapenda Mungu. Japo shetani anaweza kutufuata na kutupoteza, lakini tunayo silaha kubwa ambayo ni neno la Mungu, ambayo tukiishika hiyo ni zaidi ya kila kitu, ni zaidi ya dhana, ni zaidi ya silaha ambayo tunaweza tukampiga shetani na hakawa mbali nasi, na tukapita katika misingi ambayo ina. Vipi, mbona uko sawa?
Niko sawa. Unajua neno likiwa linaingia kuna namna fulani hivi ukilipokea, yani kuna namna unasikia tulivu tulivu.
Ni sawa.
Au sikii joto labda.
Amna, mimi niko okay kabisa.
Labda kukupepea labda.
Hapana, mashallah.
Unajua sasa kwenye kupiga shetani hapo, yani mimi kiukweli, unajua shetani, unajua nahisi kama ananiogopa kwa sababu nina neno. Afu mzee yeye alikuwa ni mtu wa neno sana. Kwa hiyo yani ndio maana hata mimi sijai kukutanaga na shetani mahali. Ndio maana waga yani mimi kwa kiukweli yani sijawahi kukutana naye kwa sababu anajua hapa limejaa neno. Mzee wangu mimi yani yeye alikuwa ni yeye na neno, yeye na neno, ndio maana hata sisi watoto tunatembelea mle mle.
Okay.
Ndio, yani hivi vifungo vyote, yani vyote vimejaa hapa. Sema tu yani kuna ile shughuli shughuli kidogo zikinibana na nakosaga muda. Alafu sijajua kama iko kwenye simu. Karibu aisee.
Basi sawa, asante.
Neno nzuri.
Basi ikiwa ni hivyo, au kama utaweza kulifuata hili, nitakuachia mistari kadhaa ambayo unaweza ukasoma ukajikumbusha. Hii itasaidia sana. Mimi napenda sana kusoma Bible. Napenda sana kwa sababu hata nikiwa nimehisi kwamba ni mnyonge, nimekorofishwa na mtu, au saa nyingine nimechoka, neno la Mungu huwa ni faraja kwangu. Kwa hiyo ukisoma haya maneno unaweza ukapata kitu kikubwa sana.
Ndio. Ni kweli. Sasa vipi, ungependelea kuingia hata chumbani labda?
Hapana, haina shida.
Unaishi hapa hapa tu.
Tazama Gospel Vibe.
Gospel Vibe, Injili popote ulipo.